Chafu tena nazifula pole pole. Mama, ungitosha na marido zote za munyumba tuzifule nazo, tuone kama hii kazi ya kufula itatusaidia kujere wakati hapa kunyumba.
Oui. Ndiyo.
Nini nyo munasema?
Tuko afula papa.
Bikuwae.
Jana we na buyana amukwenda kusoko kuendesha biashara yenu kumipaka kama kawaida. Tena lwa mutenda.
Ah, tuliamua tu kuacha kwanza ile uchuruzi.
Eh? Juu ya nini?
Juu hizi masiku viongozi ya ngambo ingine ya mipaka bwana, bila sababu balikataza kona nazungusha biashara mubarabara.
Kweli?
Eh?
Hey, njo vile papa. Ah. Ndoto zangu za kugeuka siku za kesho mfanyabiashara wa maana wa mipakani inapeperuka sa karatasi. Hapa sijue ndakuwa tena nani mu maisha mie.
Antuka buyana na mama iko saa mjua kile mnapenda.
Jua kusema sasa vile kale.
Njoo kusema nini na wewe ale?
Ah.
Eh?
Yenye nanishangaza ni buyana na mama banafikiriaka kama biashara najifanyaga tu yo peke.
Nini?
Aha.
Banasababu kama kuko masharti zengine banapaswa timiza.
Shuti gani sasa?
Ah, acha kusema vile na we ale. Kwanza tushie baba tuko nachikaza kufanya nini na stahili kule ku frontiere. Tufanye tena nini?
Kisha unacheka nini sasa?
Ah ah. Bali tufundisha kwa masomo kama nyie bachuruzi ya kwenda na zunguka zunguka na biashara, serikali inabachukiaka.
Jua nini?
Juu amsaidie serikali kulipa tax.
Mhm.
Na pia amuheshimu sheria za kuendesha biashara.
Ehe.
Ehe, njo vyae vile. Hakuna. Na eske nikosa yetu shie? Kama zile sherehe zenye kutuhusu shi bachuruzi badogo badogo hatuzijue.
Aha, na mie binafsi siasikiaka hata zile sheria.
Usinjo.
Me lakini mbone kuko mikutano za mingi sana za bachuruzi badogo badogo wa mipaka? Eske mnaweza ka participer maze ma réunion?
Voilà, niulizia.
Shi eske tunakuwaka na wakati ya kupoteza mobile? Na kwanza biko na mafaa gani?
Njoo tuambie sasa.
Oh. Japo nisikia kama wazee réunion njo balifasiria bachuruzi badogo badogo wa mipaka kuhusu zile hatua.
Hatua gani?
Na bakabajulisha tayari kama kosoko ya mupya hapa kando kando na frontiere yenye biko nagabulia kwa kila mchuruzi ako nafasi yake ya kuikala pale akona zunguka mbarabara.
Mimi nafikiri hivi, tunaposha jitolea sisi wenyewe juu ya kufaidika na haki zetu,
Ndio.
Normalement.
sawa vile bengine bachuruzi benye kuendesha ile ile biashara ya kando kando ya mipaka.
Chovi.
Voilà.
Kale, unaweza jua nalomba kufanya nini ili mtu apate fasi mwa ile soko ya mupya kando kando ya mipaka?
Presa?
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.